Mikutano ya Mount Kenya Foundation na wanasiasa wanaomezea mate Ikulu mwakani ni swala ambalo limezidi kuchochea hisia kali miongoni mwa wanasiasa katika siku za hivi karibuni. Wa mwisho kabisa ni gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria anayemezea mate Ikulu kupitia chama cha Usawa kwa Wote. Gavana Mwangi wa Iria anaisuta mikao inayoongozwa na wakfu wa Mlima Kenya akisema haitakuwa na nguvu kuhamasisha wapiga kura kutoka eneo la Mlima Kenya mwakani.
Na mimi sifikiri mimi ni mgombeaji nusu wa kiti cha urais. Nasikia kuna wazee wamekaa chini wanaanza kuita wale ambao wanafikiria ni wao wanataka. Mimi nataka kuambia Kenya, mimi sijaitwa na mimi natoka kwa hawa wazee. In fact, chairman wa hiyo kongamano anatoka katika kaunti yangu, anaitwa Peter Munga. Anasema ati ameita wote ambao wanang'ang'ania. Anajua ninang'ang'ania, anatoka hapa nyumbani, hata ameona vibandiko na vibao vyangu, amesikia nang'ang'ania. Lakini kulingana na yeye, mimi sijatosha. Mimi sitoshi. Ameita wale ambao anafikiria wanatosha.
Aidha, ameshikilia kuwa wanachama hao hawana ushawishi wa kugeuza mwelekeo wa Mlima Kenya.
Mimi sina heshima na hiyo kongamano. Na sisi tunatoka Murang'a. Kongamano wa Mount Kenya Foundation, mwenyekiti ni wa Murang'a. Sisi watu wa Murang'a hatukumtuma. Hiyo anafanya, hiyo ni uganga na uganguzi. Sisi hatukumtuma, hajatuuliza. Mimi ni gavana wa Murang'a, mimi sijui hiyo mambo, mimi siitwi na mimi ni mgombeaji wa kiti cha urais. Waache madharau dogo dogo.
Wa Iria ameongeza kuwa kura ziko kwa Wakenya na wataamua ni nani atakaye mrithi Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi naungana na wale wote bila kujali vyama vyao na ideology zao ambao wanasema kwamba kiti cha urais wa taifa la Kenya kitapeanwa na mwananchi wa kawaida.
Alizungumza haya wakati akitoa ufadhili kwa wanafunzi 3,000 katika uwanja wa Ihura mji wa Murang'a ambao wanajitayarisha kurejea shuleni kwa muhula wa tatu wiki hii.